Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kabla sijaingia kwenye dua, nikumbushe kitu nimekisahau kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi, na hakuna katika Uislamu mahali paliposema uchaguzi haifai. Hakuna. Na sisi kama sehemu ya wananchi wa Tanzania takiwa tuhakikishe kwamba tunahudhuria au tunafika siku ya uchaguzi kwa ajili ya kumchagua kiongozi anayetufaa. Wale ambao wana nafasi za kugombea basi wagombee, na wale ambao kwamba hatuna nafasi hizo basi tujitokeze kwa ajili ya kumchagua kiongozi anayefaa. Hili ndio jambo kubwa la kukumbusha kila mara. Lakini la pili ni kujiepusha na makundi ya fujo na kujiepusha na fikra za fujo, kujiepusha na watu ambao wanaweza kucheza akili za watu na kuwaharibu na kuleta matatizo katika nchi. Waislamu ni watu wa amani, shughuli zetu za amani, utulivu na kumsikiliza mtu si vibaya. Kusikiliza mtu aina yoyote ni haki ya kila mmoja kusikiliza, lakini kuyachukua yale anayoyaeleza ndio kitu kinahitaji kuchuja. Kwa hiyo nataka nigusie jambo hilo ili jukwaa kubwa, hatuwezi tukatoka bila kuwahimiza Waislamu juu ya swala la uchaguzi. Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahib al-masakin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin ya sarikh al-mustasrikhin wa ya ghiyath al-mustaghithin wa ya mufarrij kurabi al-makrubin qad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, kwanza ijalie Tanga yetu ipate baraka nyingi, ijalie Tanga yetu iwe na neema kubwa, panua riziki za watu wa Tanga, wazipate riziki zao kwa sahali bila ya taabu katika kuzitafuta, lakini wasiwe na ubakhili katika kuzitoa. Mwenyezi Mungu ajalie watu wa Tanga na mkoa mzima kuwa ni wenye mafanikio katika mambo yao. Mwenyezi Mungu kadhalika hayo hayo yajalie kwa Tanzania nzima. Na tunakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, jalia amani na utuvu na masikizano ndani ya nchi yetu. Jalia tuwe na baraka katika mambo yetu. Jalia uchaguzi ujao ya Allah ya Rabbal Alamin upite kwa amani na salama na utuvu, bila ya fujo, bila ya ghasia, bila ya chochote. Wewe Mwenyezi Mungu ndio unawajua waja wako na unawageuza usiku na mchana utakavyo. Mwenyezi Mungu tunakuomba umjalie pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote, wape afya njema, wape taufiki katika kuliongoza taifa hili. Mwenyezi Mungu izungushie nchi hii kinga na hifadhi yako na riaya yako kama ulivyohifadhi Qur'an, na ifiche na maadui zake wa nje na ndani kama ulivyoificha roho katika mwili. Hakika Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu na ndiye mwenye kustahiki kuitikia dua zetu. Tusamehe dhambi zetu, tustiri aibu zetu, tukamilishie matulubu yetu, tutengenezee mambo yetu ya Rabbal Alamin, tuondoshee shida zetu ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.